Mambo vipi mtazamaji wa Tuty TV? Karibu tena kwenye updates ambazo tumekuwa tukikuletea, ambazo kulingana na sisi ambavyo tunakuwa tunazipokea. Sasa leo kumetokea taarifa ambayo imetufikia hapa ya kumuhusu mfanyabiashara maarufu wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Bwana Shubhash Patel. Huyu ni mmoja wa mabilionea wa Kitanzania. Yaani kama tunahesabu mabilionea 10 hapa Tanzania, basi na yeye atakuwa ni mmoja wao. Ni mfanyabiashara mkubwa kwa kweli, na imetokea amefariki. Na kati ya watu ambao wameposti kwenye peji zao kuhusiana na msiba huu ni bwana ndugu Mohamed Dewji ambaye naye ameonyeshwa kusikitika na msiba wa tajiri huyu. Bwana, sasa nikijaribu kukukumbusha Patel ni nani, yeye ni mmoja wa waanzilishi wa makampuni ya kampuni mama ambayo inafahamika kwa jina la Moti, kampuni mama ambayo inajulikana kwa jina la Motison Groups. Yeye pale ndiye alikuwa mwenyekiti. Na Motison Group yeye yenyewe inamiliki makampuni kama Kiboko. Kiboko ni kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa mabati, nondo, ceiling board na haya ma sim tank. Kama ushaona ma sim tank yameandikwa Kiboko, yamechora Kiboko Kiboko yale, pia ni moja ya kampuni zake. Lakini kampuni nyingine ni Sea Cliff Resort ambayo ipo hapa Dar es Salaam, na kampuni na hoteli nyingine ni SPA Zanzibar kule. Pia kuna White Sand Resort, moja ya hoteli kubwa sana ambazo ni za kitalii, ambazo ukifika huko, kama unaenda kula bata au vipi, huwezi kujutia kwa kweli. Lakini pia kuna kampuni nyingine inaitwa MMI Steel. Hii ni kampuni pia inayojihusisha na kutengeneza nondo kwa ajili ya ujenzi na vitu kama hivyo. Hivyo basi bwana Shubhash Patel tutamkumbuka kwa mengi. Basi mtazamaji wa Tuty TV, usisahau kuendelea kusubscribe hapo chini kwa ajili ya kuendelea kupata updates ambazo zitakuwa zinatufikia sisi moja kwa moja hapa studio kwetu, tuweze kukuhabarisha nini kinaendelea kuhusiana na msiba wa tajiri huyu wa Tanzania. Mpaka muda mwingine.
Patel, I am the Managing Director and Chairman of Motisun Group, which owns the MM Integrated Steel Mill. We are a flat roofing solution in 4 countries in Africa. Our main being Tanzania, second we operated in Zambia, third Uganda, fourth Mozambique. Our experience of flat product started 10 years ago. The first flat mill produced by Yogi DG was bought by us, and the second and the third, and they have revamped all our 2 mills in Tanzania. We have got good relations as far as technical side or maintenance side or response to any technical issues. DG are fast in responding to any of your day-to-day technical issues. And our experience has grown from cold rolling mill to color-coated line to skin pass mill to trimming lines to cut to length line. I have confidence that they can do much better and much more than the current capacity. And we cannot compare their product with Chinese because the product is value for money. The machineries are good. You can compare with any European standard machines. We hope that we will be together in near future, and our relations should be stronger and stronger. We wish Yogi DG, the whole director and the whole team, all the success for having a 6th or 7th year successful in their business, and we pray to Almighty Lord to help them and keep them well so they can support us for a longer and longer period. Thank